Wewe ondoka tu nyumbani kwangu.
NABII.
Chimami, mke wangu. Njoo kwanza hapa. Hivi mke wangu, huu mchezo wewe na Nabii mna siku ngapi? Nabii, ili nijue mna siku ngapi katika huu mchezo? Lakini mke wangu, wapi katika Biblia, wapi wanasema mwanaume amwombee mwanamke akiwa wako uchi? Why? Why imetokea?
Nisamehe mume wangu, sitarudi.
Mke wangu, ni kwa sababu tu katika Biblia Mathayo sura 6 inasema tuwasamehe watu ili kwamba Baba wa mbinguni pia akatusamehe. Basi kuwa na amani, nimekusamehe.
Manake sasa nilishaharibisha bugali na mboga. Ya. Probleme na mimi nilikosea Biblia. Watakapokaribisha muwabariki, wakiwafukuza kunguteni miguu na mwende. Ah, na mimi ndo nilifanya makosa. Sasa niwabariki, mimi niko nenda manje na bibi yake. Niliposende pale problem. Lakini niko na makosa, nitakukuta miguu yangu. Niende wapi kwanza? Nirudie pale kupiga bangi. Nikienda pale kupiga bangi kale kapeti kanaweza nisaidia deuxième plan B. Ah, Nabii, jina yenyewe ya mchongo tena tena naharibika. Nirudi langu maskani nipige kaya kaya. Nabii, nabii.
NABII. Vipi kiongozi? Endeleaje? Naona uko maskani. Kama
Inakuwaje?
Naona kwa maskani kama hivyo. Nakuona unatengeneza vitu masikio.
Manake ushafurahi uko maskani kama hivi kama hivi. Ulishafurahi? Eh? Eh, kana nguza vidole. Mama yangu.
Asikia kwambie kitu.
Ulishafurahi manake peti.
Kwanza ukiwa maskani lazima utulie.
Eh?
Shida yako nini?
Aiko ndio ndamwambia yule mchungaji navuta bangi mpaka kanikutanisha maskani alishanifukuza sasa. Ulifurahi?
Sasa wewe ni nabii, wewe ni mchungaji. Kwani umefanya si kweli? Hakufanya kweli?
Roho tu iko nanikataria, mimi niko nasikia puissance iko nanipanda nikupiga hata kofi meroho anasema viache tu.
Kisha kwanza uvute. Maana unaongea ngoja na ngoja na sana.
Angalia chunga sasa. Mimi nilikuwa naona hivi, Baridi alifukuza kwa mchungaji. Sasa plan B iko hivi peti, wewe ndo niletaka hapa kumabangi. Unionyeshe hata mfumo kanipatie dawa nianze ongea watu serious. Unaona eh?
Oh. Kwa umekaa ukajifikiria na unataka mfumo au sio?
Ni vya kiroho peti yangu hawezi elewa, hawezi sema tu.
Ah, mfumo yupo.
Eh?
Mfumo yupo.
Iko iko.
Yupo.
Ni mimi basi.
Oh, wewe unataka mfumo, si ndio?
Eh, eh.
Okay.
Lakini sasa ambaye sina.
Ah, wewe si unataka mfumo?
Eh.
Twende.
Twende basi rafiki yangu.
Wewe unamtaka, si ndio?
Eh.
Okay. Twende.
Twende sasa. Aka peti nakapendaka meka nakwaka kavuruga tere. Eh.
Ah, mganga.
Karibuni.
Asante.
Jambo papa mganga.
Jambo sana. Karibuni.
Ah, mganga. Tuna shida ya kuongea na wewe.
Ila mmekuta nataka nitoke.
Au vipi?
Eh, ni karoko tu papa. Na hivi sana.
Kwa sababu mmekuta nataka nitoke. Kama ni shida ndogo, naweza mkanifuata tukaongelea.
Sawa papa, sawa.
Nabii, nikizani umeona mganga.
Eh?
Ndio hapo. Hapo mnaweza mkamalizana.
Ah. Sasa papa, mimi naitwa Nabii. Niko na kashida karoko sana. Sina makao. Sasa nilikuwa napenda unifanyizie uwezo nikuwe naombea watu na wanapona.
Je, utaweza?
Papa, eske ni video ya maye nitaiba kukichwa? Taweza papa.
Unaweza ukabeba chungu cha moto japokuwa na kipara?
Eh? Papa, kwanza sina kipara. Lakini nitaweza. Nitabeba, nitaweza.
Sijamaanisha kipara hicho.
Eh?
Unaweza ukabeba kitu kizito katika moyo wako?
Eh, naweza papa.
Sawa sawa.
Eh, kwa jina la Yesu. Yesu wangu. Mama yangu. Wanipatie kwanza hiyo bangi nivute.
Babalao Express World ambayo ipo kwa ajili ya kusafirisha mizigo popote ulimwenguni. Na usisahau kwamba World Express Babalao inafanya kazi kwa uaminifu zaidi kufikisha mizigo popote na kukupeleka popote unapotaka wewe, kutokana na uaminifu wao jinsi gani wanavyotumika. Basi Babalao Express inatumika na kampuni tatu kubwa hapa Burundi ambazo ni EHS ambayo inatumika kupeleka watu Dubai, kupeleka mizigo Dubai, Omani, na pia Marekani. Na usisahau kwamba Babalao Express inatumika pia na MBC Express ambayo inatumika kupeleka mizigo Paris, Canada, Bruxelles na nchi zote za Ufaransa. Basi Babalao Express pia inatumika na kampuni hii. Na usisahau pia kwamba Babalao Express inatumika pamoja na Global Job Solution ambayo iko hapo kwa ajili ya kupeleka wafanyakazi Dubai, Omani na Saudia. So usikose fursa hii, unaikosaje sasa wakati Babalao Express ipo kwa ajili yako? Na nikupatie uhakika zaidi, Babalao Express inakukutanisha popote ulipo ulimwenguni. Ukiwapigia tu simu kwa namba hizi hapa, ukiwapigia tu simu basi wanakufuata popote ulipo. Namba zao za Tanzania utazikuta hapo kwenye bango, namba zao za South Africa zipo kwenye bango, namba zao za Burundi zipo kwenye bango. Na uzuri wao kwa kusafirisha mizigo, yani wanakuchaji hela ndogo, hawapimi kwa vile, wanakupimia tu upana wa kazi jinsi ilivyo, na wanakukamatia mzigo wako, wanausafirisha kupeleka ambapo unapotaka wewe. Wanatumika kwenye nchi 12 kama jinsi unavyoona hapa kwenye bango. Ukisoma tuziangalia hizo zote hapa, ni nchi ambazo Babalao Express wanatumika kupeleka mizigo na wanatumika kwa uhakika, kwa uhakika zaidi. Na pia unajiuliza unawapataje hawa jamaa kama labda hauna simu. So ukiwa uko Rumonge, basi ni barabara ya 6 kwenye Alimentation Wasafi. Ukifika pale utakutana nao pale, wahusika wa Express Babalao. Na pia kama upo Bujumbura, basi ni Buterere, barabara ya 6 ku Maison Verte, pale ndo ambapo biro yao inapatikana ya Babalao Express.
Wasiongee na mganga.
Siogope. Hiki ni kitambaa cha kawaida tu. Hebu pokea. Usiogope. Hiki ni kitambaa cha kawaida tu. Ila sio kawaida unavyodhani wewe. Ila kina sharti hili. Utakapokuwa umefanya mambo yako vizuri, faida utaiona. Ila utakapokuwa umeharibu sharti, balaa lake utaliona. Sharti lake ni moja tu. Hauruhusiwi kulala na mwanamke wa mtu. Hauruhusiwi kufanya mapenzi na mke wa mtu.
Kumbe ni kufanya mapenzi, mie sishenyatanaki.
Nikizani nimeeleweka. Naweza mkaenda.
Merci papa.
Sawa mganga, sitaondoka.
Sawa. Hey. Unatakiwa uwe makini, uzingatie sharti.
Ndio papa.
Usije ukakosea. Unaweza ukaenda.
Sawa.
E Mungu tusaidie, dunia imeharibika, manabii wameuza roho zao kwa tamaa ya mali. E Mungu tusaidie, dunia imeharibika.
Mambo?
Poa.
Haujambo?
Sijambo.
Za siku. Vipi ndoa yako? Mbona uko peke yako? Mtoto yuko wapi?
Unajua mimi toka niolewe, huu ni mwaka wangu wa pili. Napataga mtoto.
Shoga yangu, kuna profeti ametoka Kongo. Fundi ya ajabu.
Eh?
Unaona mpaka uone nimepata huyo mtoto. Yeye ndio kanifanyia maajabu mpaka nikapata huyo mtoto. Na wewe usijali, wewe kama uko urgent, twende akufanyie miujiza na wewe upate mtoto shoga.
Sawa, lakini mpaka na mume wangu. Ndio kupata twende.
Sawa, usiwe na wasi. Na mimi utanikuta hapa.
Sawa.
Sawa, usiwe na wasi.
Ndio, ndio Pastor. Sema lile kanisa la Nyanza lilikuwa nasema kwamba watakuja kushiriki Pentecost hapa nyumbani. Na kama unavyojua jinsi kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2:42 inasema Wakawa ushirika wote kwa pamoja na kanisa likaongezeka. Ya, kwa hiyo tujiandae tu kupokea wageni. Asante. Ah, karibu. Shafika. Vipi, mbona una furaha furaha kubwa hivi?
Nayo furaha hiyo mume wangu. Si nimekutana na shoga yangu. Maana yeye mwenyewe alikuwa na siku nyingi apate mtoto. Ndio akaniambia kama kuna profeto anatoka Kongo. Nasikia na maombi mume wangu. Ndio maana na furaha. Yaani naona kama tunaenda kupata mtoto mume wangu.
Kwa hiyo nenda kwenye point. Kwa hiyo
Huyu anataka kwenda kwa maombi.
mke wangu, unajua Biblia inatuambia kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 ya kwamba mkisikia nipo jangwani msiende, wala napatikana katika nyumba yoyote msisadiki. Na au ndio wale manabii ya Biblia inasema siku za mwisho manabii wa uongo watatokea.
Amna mume wangu. Huyu yuko sawa. Maana najua rafiki yangu miaka mingi apate mtoto. Lakini toka huyo alimwombea, hivi ana mtoto mume wangu. Sio kama ule nabii wa uongo. Sio kuwa na mashaka mume wangu.
Ah, sawa, ila unaweza kwenda, ila kitu kimoja cha kuzingatia, wasiwe ni wale manabii wa kuombeana watu wamekaa uchi kama ile siku.
Hapana mume wangu.
Kweli. Sawa, wewe nenda basi.
Asante.
Okay.
Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Na hivi tumeanza ibada zako, inabidi sasa uanze zingatia mahudumu. Uko unanisikia?
Ndiyo, nakusikiliza.
Unajua kama Yusufu baliwezaka muuzisha wa ndugu yake, bakazania wanamaliza kila kitu kyake, lakini walikuwa bado hawayamaliza hata kule, ndo wanaenda kumtafutia ufalme. Nikupatie mfano tu kama kwangu kuko mchungaji mmoja kule nilikuwa naishi kwake, akanifukuza, akajua ndo mwisho wa maisha yangu, kumbe ndo anaanza kuanza preza yangu. Angalia leo kupitia huduma za maombi nina viti vizuri, kupitia huduma za maombi niko na TV kabambi ya mzuri yenye ana yeye. Na wewe ufungulivu wako uko nakuya kupitia hizi huduma, niko naona ufungulivu juu yako. Sema amen.
Amen.
Nilipiga magoti chini basi tuombe.
Hapa ndo kwa nabii.
Baba,
Hodi.
karibu. Ni wengine wanakuya muibada. Na wewe utarudia kesho.
Wakati mimi ndio nilianza kufika.
Biblia inasema wajinga nao waongoza. Takuombea usiku, Mungu ataleta ufungulivu kwako.
Sawa.
Tarudi hata kesho. Karibu mama, karibu.